Tuseme kwamba umeshatumia pedi yako ya Salama Pads, sasa unataka kuifua. Unaivua kutoka kwenye chupi na kuitoa, na huku ndipo kutakapokuwa kumefyonza ile damu ya hedhi. Kama utakuwa huko shule, utahifadhi kwa namna hii hapa, kwa kukunja hivi, au labda uko kazini utahifadhi hivi kwa ajili ya kutumia nyumbani. Sasa tuseme umefika nyumbani, unaanza kufua, unafungua, ipo tayari. Hapa tuna dishi ya kwanza, hiyo dishi ya pili kwa ajili ya kumiminia yale maji, kwa kuwa naoshea mezani, mazingira ambayo sio bafuni, kwa yale maji ninayotumia nitaweka hapa. Na ufuaji wa hizi pedi wala haitumii maji mengi sana. Kwa mfano, nachukua maji kama hivi nusu lita, ambayo ndio nitatumia kukamua ile damu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nitaifua kwa kukamua damu yote ambayo ilikuwa imekusanywa pale kwenye pedi. Kwa maji ya kwanza usitie sabuni, kamua damu yote, kamua vizuri mpaka uhakikishe kwamba damu ile imeshatoka kwenye pedi. Basi ukishaikamua yale maji ya kwanza utayamwaga, halafu utachukua tena maji nusu lita hivyo hivyo kwa ajili ya mara ya pili, na utakamua pedi yako tena bila kuweka sabuni kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili pitisha hadi uhakikishe kwamba yale maji sasa damu imeisha, na ukisugua vizuri kwa mara ya pili damu yote itakuwa imeisha kwenye ile pedi. Sasa baada ya hapo haya maji unayamwaga na unachukua tena maji kwa mara ya tatu kiasi kile kile kama nusu lita. Ukiona maji yangu sio mengi sana ninayochukua, ili kuashiria kwamba hauhitaji maji mengi sana katika kufua hizi pedi. Sasa haya maji ya tatu unachukua sabuni ya kipande. Usitumie sabuni ya unga wala Jiki au chochote chenye kemikali. Unatumia sabuni ya kipande na unapaka sabuni kila upande, kila sehemu. Hizi pedi ni imara, una uwezo wa kusugua vizuri wala isiharibike. Tumezifanyia majaribio na una uwezo wa kufua zaidi ya mara 100 na bado imebaki imara. Sasa hapo ukishaweka sabuni unasugua kila upande kwa kufikita vizuri kabisa. Sugua kila upande, both kwa upande wa juu na kwa upande wa chini. Sugua kwa kuangalia na kuzingatia kuhakikisha kwamba sasa pedi yako imekuwa safi kabisa, haina damu yote iliyobaki. Basi hapo utaanza kuikamua. Unakamua tena ili kutoa ile sabuni. Utakamua kwa mara ya kwanza, utachukua maji hapa sasa, tunakamua na maji masafi kwa mara ya kwanza. Hakikisha pia umefikisha pedi yako vizuri ili kutoa sabuni ambayo ulikuwa umetumia kwa ajili ya kusafisha. Hayo ni maji ya mara ya kwanza. Tena tunachukua maji kusugua, kukamua kwa mara ya pili. Kwa hiyo ukisha hakikisha kwamba maji yako hayana sabuni tena, yamekuwa maangavu kabisa, basi pedi yako inakuwa ipo tayari, umeifua vizuri kabisa. Na hii hapa inabidi uanike juani, na usianike kwa upande huu hapa hivi, hapana, unaanika kwa upande huu hapa hivi, unaiweka juani hadi ikauke. Asanteni sana, tumie Salama Pads eh?